Haya, tunaingia patanisho na yule ambaye ningependa tumpatanisha anasema jambo Gidi na Ghost. Mimi naitwa Alan Njenga, ana miaka 29 kutoka Uthiru. Naomba kupatanisha na mke wangu Ann Njeri ambaye ana miaka 26. Tumekuwa kwa ndoa for 7 years na tuko na watoto wawili. Nilikosana na bibi yangu miezi 9 imeisha juu alikuja kujua ya kwamba nilikuwa nimewekwa na mama fulani juu ya kazi ninayofanya. Nimejua makosa yangu na ningependa kumwomba msamaha ndiposa tulee watoto wetu.
Do.
Sijaelewa alikuwa amewekwa na mama kivipi?
Do. Hmm?
Eh?
Atatuambia.
Haya, kwa hivyo acha tumpigie Njenga ama Alan ukipenda ili atuambie hiyo kesi yake.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Okay, Alan Njenga tunakupigia kutoka Radio Jambo. Naomba utupatie utueleze kuhusu hii kesi yako na tuone vile tunakusaidia. Hey, Alan, habari gani?
Yes. Mzuri.
Tumepata hii message yako. Unasema eti ulikuwa umekosana mke wako eh?
Ndio.
Hebu tueleze tu nini ilitokea kwa ufupi tu tafadhali eh?
Okay.
Mhm.
Unajua mimi ni dereva wa Uber.
Mm. Wewe ni dereva Uber eh?
Saa ile kutembea huko mtaani zile side kuna wale wanawake wakubwa wakubwa.
Wa mama.
Hao.
Mhm.
So nilienda nikajikuta nimepata urafiki na mumama.
Ukaanza urafiki na mama.
Ndio.
Ehe, huyu mama kuna umri gani hivi?
Ako 38, 39 hapo.
38, 39.
Ndio.
Na we naona uko 29. Ehe, alafu
Saa siku moja nikaenda nikasahau kuweka simu password.
ukasahau kuweka password kwa simu ehe.
Usiku nikiwa nimetoka kazini.
Mm.
Naye wife akaenda akachukua akakagua kagua,
Mhm.
ndo akapata picha na SMS
Ya huyo mama.
za huyo mama na wengine kadhaa.
Ah, walikuwa wengi, si mmoja.
Hakuwa mmoja.
Ehe.
Saa vita ilitokea hapo, lakini hatukupigana.
Mm.
Yeye aligoja niende kazini, akachukua watoto, akaita gari, akabeba nguo zake na vitu za watoto.
Mm. Mm. Wa?
Mi nikitokea jioni kazini nikapata niko peke yangu.
Mm.
Yes.
Okay, kwa hivyo sasa hivi yuko wapi?
Sasa hivi ndo nimemaliza kuoga, nataka kuelekea job.
Nasema yeye yuko wapi? Mkako yuko wapi?
Alitoka kwenye tulikuwa tunaishi Uthiru, akaenda akakodi nyumba Kinoo.
Mm. Oh, alikodisha nyumba maeneo ya Kinoo.
Ndio.
Okay, na huwa mnaongea?
Nampigianga anakata simu, nikipiga na namba mpya pia ana block.
Mm.
Yes.
Kwa hivyo mjaweza kuongea tangu aende.
Tuliongea kidogo tu kuelewana.
Mm.
Ndio.
Anasema nini?
Aliniambia we wacha kushinda ukinisumbua, enda ukakae na huyo mumama.
Mm.
Ile maneno tu alinirushia, lakini mi saa hii nafikiria ametulia.
Mm.
Ndio.
Na wewe nacho nikuulize Alan, eh?
Yes.
Wewe uko kwa ndoa, uko na watoto wawili, umeanzisha ndoa, bado wewe ni kijana miaka 29. Ni nini ilikuwa nakupeleka kwa hawa mama jamani?
Ni mtego tu. Unajua yule mama tuseme amekupea kazi ya 1,000, application inasoma 1,000, unajipata anakulipa 3,000 na kule nyumbani kuna mahitaji.
Anakulipa, ngoja kidogo, umebeba mama unampeleka mahali, trip inasema 1,000, yeye anakulipa 3,000.
Ndio.
Alafu anakuambia nini?
Akwambia hiyo ingine wewe jitibu. Saa unaona hiyo mnazoeana, mnaenda mnakuwa marafiki, urafiki inazidi.
Mm.
Ndio.
Alafu baada hapo anakualika kwake.
Baada ya hapo anaanza kukupigia sasa bila kutumia app, anakuuliza uko wapi, kuja, unaenda unambeba, pengine Kunywa pombe, ukimfikisha pale kwa geti yake lazima umuhakikishe ameingia kwa nyumba. Saa hiyo siku ya kwanza alienda akafunga nyumba.
Akafunga nyumba kama umeingia.
Ndio, alijifanya ni mlevi.
Alijifanya ni mlevi akakufungia mle ndani ya nyumba.
Ndio.
Sasa wewe pia ukaacha gari yako ukakaa kwa hiyo nyumba mpaka asubuhi.
Ndio.
Na unasema si mmoja.
Sasa wengine hakuna hiyo urafiki ya ndani, lakini huyu mmoja mwenye alinishika na yeye ndio iko na urafiki ya ndani.
Kwa hivyo wewe unasema ilikuwa ni kutegwa, ni mtego.
Hiyo ilikuwa ni mtego tu.
Na hii ndio mambo ambayo hufanyika katika hii biashara yenu ya magari za kukodisha ama ya taxi.
Hiyo ni kawaida, ni kitu ya kawaida. Ndio.
Na sasa huyo mama hakuwa na bwana, anaishi peke yake.
Hana bwana, bwana yake aliaga.
Ana.
Ndio.
We, okay, haya, wacha tutafute mke wako tusikie anasemaje, tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Sawa sawa.
Haya, usikate simu. Okay, angalau bwana Njenga amesema mambo yake yote na nafikiri kwamba amefungua roho yote, amesema yale yote ambayo yametendeka pale, hajaficha.
Roho. Kweli.
Kwa hivyo acha tusikie mke wake naye anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Lakini hii ndio mambo inaendelea hapa. Hawa mama hawa jamani, wa mama. Hivi ndio mnafanyia watu wa Uber. Basi karibu tena, ni saa 2:46, tunaendelea na patanisho. Tayari umesikia vile bwana Njenga amejieleza masaibu ambayo anapitia katika biashara yake ya Uber ama ya taxi pale, na anasema alipitia changamoto ambapo kuna mwanadada ama mama alianza mahusiano naye na baadaye mke wake akagundua na imeleta shida, mke sasa ameenda zake. Angependa tuweze kuzungumza na mke wake tuone ama aone kama ataweza kurudi. Kwa hivyo ningependa kumpigia mwanadada Njeri Anne, tusikie yasemaje
Please enter your password.
na tuone kama ataweza kukubali kurudi. Kwa hivyo
Thank you.
naomba Njeri aweze kushika simu yetu. Ana nakawia kushika simu.
Mm.
Okay, hiyo ni mara ya kwanza tamtafuta Njeri. Njeri, ikiwa unatusikiza tafadhali usiwe na wasiwasi.
Please enter your password.
Huyu ndugu ikiwa anatudanganya utatuambia.
Thank you.
Ikiwa umeamua kwamba utulize kwanza ama umeamua utaki mambo yake pia ni sawa. Naomba tushike simu yetu tafadhali. Kwa hivyo tunajaribu mara nyingine tena kumpata. This time imenyamaza tu. Ndio imeingia. Hello.
Hello.
Naongea na Njeri.
Yes.
Njeri, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Mhm.
Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Mhm.
Anatuambia ni kama alikuwa amekukosea na ametuuliza kama tunaweza kupigia kuombe msamaha.
Mhm. Nani?
Anaitwa Alan Njenga.
Wa? Anasema
Anasema kuna vile kwa hii kazi yake ya Uber. Unanipata Njeri? Hello? Njeri, unanipata?
Nakupata sasa.
Okay. Sasa nasema kwa hii kazi yake ya Uber kuna vile sijui alikutana na mwanadada fulani ama mama fulani ambaye walianza kuongea ongea na yeye, siku moja sijui akamfungia na mambo kama hayo. Kwa hivyo anasema ilikuwa ni majaribio ama ni kama huyo mama alimset. Eh? Na sasa anasema ana regret hiyo tukio na angependa kukuomba msamaha. Sasa sijui kama ni hiyo ama ametudanganya.
Ai. Huyo mwanaume ako na wamamazi wengi sana.
Oh, ako na wamama wengi, si mmoja.
Sitaki stori zake. Si mmoja, kama watatu hivi.
Oh, kama watatu. Kwa hivyo imekuwa ni mazoea, anapenda wamama.
Sana. Tumejaribu kumuongeresha, imezidikana. Juu akitokea job anakuja kama amelewa, alafu ana shida akiongea na simu ni kama kunifirisha.
Oh, anajaribu kufilisha pia, anasema hata kama unaringa mi niko na mama, kitu kama hiyo.
So mimi nikachoka na yeye, nikachukua watoto na nikachukua vitu zangu nikahama.
Ukamuondokea. Okay, na hii imekuwa kwa muda mrefu ama ilianza tu hivi majuzi?
Hapana, imekaa like a year.
One year. Na uligundua lini?
Nilichukua simu yake, I think alikuwa amesahau kuweka password. Nikachukua simu yake nikasoma hizo messages zote, na si mara ya kwanza. Nimesoma za wamama kama watatu hivi, na ni wamama wazee,
Wamama kama wazee wa miaka kama ngapi hivi?
wengine hata wako 50s.
50. Huyo hata si mama, huyo ni nyanya.
Ah, jamani.
Huyo ni nyanya yake.
Ni kama nyanya kwa sababu huyu kijana akiwa na miaka 29, 60 kuendelea si ni nyanya?
29.
Hapa Agosti. Unajua
Unazeesha hawa mama bana.
60.
Ako 50 si 60.
Kuna 50 na kuna 60.
Hakukuwa na 60 bana. Yes.
50 si nyanya.
Hapana.
50 pia inaanza, nyanya inaanza pale. Kwa hivyo Njeri, kwa hivyo baada wewe kugundua mambo yote umeona ni kama labda hakuna vile anaweza badilika ama unasema nini?
Yes.
Kwa sababu yeye vile anazungumza ni kama ilikuwa ni majaribio. Unajua hawa wa mama sasa zile anawabeba mara anapatia pesa, anaongeza pesa, na unajua anahitaji pesa eh? Yani alafu akimzindikisha kumpeleka pale kwa nyumba, anamfungia kwa nyumba. Uone ni kama hiyo ilikuwa pia ni majaribio.
Anamfungia kwa nyumba, kwani yeye ni mtoto? Kwani yeye ni mtoto? Huyo mtu hakuangi serious, hayuko serious.
Anafaa kupiga.
Nimejaribu kumuongeresha, nimeita wazazi wamuongereshe, abadiliki.
Okay. Haya, Alan,
Ndio.
umesikia vile Njeri anajieleza.
Nampata.
Hii wakati unafungiwa kwa mlango ndugu, huwezi piga nduru ama huwezi. Unajua hata mimi pia imenishangaza. Umefungiwa kwa tunapiga tu nduru. Ui, ui, wananifungia. Sasa wewe unakubali tu unafungiwa kwa nyumba.
Unajua sasa, unajua ukiwa mwanaume hufai kupiga nduru, hata watu wanaweza kupiga.
Wanaweza dhani wewe ndio mwizi.
Uvamiwe kwa wenyewe.
Okay. Haya.
Ai.
Njeri amejieleza. Hebu ongea na Njeri Alan tafadhali. Ongea na Njeri.
Mama Sam, Mama Sam.
Sasa wewe wadwara Radio Jambo nĩkĩ rĩu?
No amenya rĩu rĩ. Rĩu
Wadwara Radio Jambo nĩkĩ?
nĩ ũrĩa ngeretie gũgũcaria nawe nduoyaga thimũ yakwa.
Ndũngĩhũrĩra thimũ yakwa? Kũndwara Radio Jambo rĩu nĩ kuga atĩa?
Ũtarakĩnjoera.
Hakiri ciaku nĩ njega? Hakiri ciaku nĩ njega we?
Thikĩrĩria bebe. Nĩ njega.
Thaa ici nĩguo wona ũndũ, thaa ici nĩguo wona ũndũ.
Thikĩrĩria bebe. Rĩu ndigereti gũkũhũrĩra ndũnjoyagĩra thimũ, ngageri gũka ũkanyingata.
Ndĩragĩkwĩra thimũ ciake itarakĩenda ũhoro waku.
Oi, aki nisamehe, sitawahi rudia tena, nimeregret.
Staki mambo yako, staki mambo yako.
Bebe,
Si nilikwambia uende kwa hao wamama wako?
uliniambia sina wame, nimeacha wote, nimewaacha wote, sina mtu.
Si nilikwambia hivyo? Nitajuaje? Nitajuaje?
Si utaona hata sitaweka simu password tena, nitabadilisha hadi line.
We uko na mchezo, we uko serious, uko serious. Si uliona wamama ndio wazuri, si ndio?
Niko serious kabisa.
Uliona wamama ndio wazuri?
Hapana, hapana,
Unasema hapana nini? Eh?
haki nisamehe bebe,
Mimi unaniacha nyumbani na watoto, unaenda raha zako na wamama wazee wengine hata wako na umri kubwa kukuliko. Eh? Shida yako ni nini? Si utulie.
nimetulia kabisa kabisa, nimetulia na nimebadilika,
Nimetulia kabisa. Umebadilika.
nimebadilika kabisa.
Umebadilika aje? Mimi nitajuaje? Nitajuaje umebadilika?
Nitabadilisha hadi line ya simu na nitakuwa nakaa hapo na wewe saa zenye siendi kazi. Forgive,
Ninaona saa hivi vile unaongea vizuri. Ha?
forgive. Si unanipenda? Hello, hello.
Okay, Njeri.
Yeah.
Njeri, kwa vile jamaa amejitetea na amelia, unaweza mpatia tu labda one more chance, kwa sababu anasema atabadilisha hata simu na pia ana regret.
Anasemanga hivyo. Hata kuna siku ingine bado alikuwa amesema hivyo.
Oh, si mara ya kwanza anasema hivyo.
Ikafika mahali tena akachange.
Akarudia tena yale makosa.
Eh.
Kwa hivyo msimamo wako ni gani?
Sasa mtu kama huyo utampea chance kweli? Utampea chance ingine kweli?
Kwa hivyo msimamo wako ni gani? Labda akupatie time urelax, ufikirie, ama tufanye namna gani Njeri?
Eh, anipatie time.
Akupatie time eh?
Eh, nitamwambia the way forward.
Time.
Akuje nyumbani aongee na wazazi.
Oh, akuje nyumbani aongee na wazazi ndio umwambie way forward eh?
Mm.
Haya, Njenga utafanya hivyo?
Nitafanya hivyo.
Eh, wewe funga safari.
Ndio,
Enda muongee kama familia na muone kama Njeri atarudi, kwa sababu Njeri anaongea kama mwanadada muungwana na inaonekana anakupenda sana eh?
ndio,
You know, you can tell huyu ni mwanadada ambaye anakupenda na ni mwanadada ambaye anajua msimamo wake.
ndio. Yes,
Kwa hivyo ni up to you wewe ubadilike Njenga, sawa?
yes. Nimebadilika kabisa.
Ukuwe real, umwambie yani by action, sio tu kuongea ndugu yangu eh?
Nakupata, nakupata.
By action, unabadilika by action mpaka mke anasema enyewe Njenga siku hizi amebadilika. Unanipata?
Yes.
Haya, hebu ambia Njeri maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Hello, hello, bebe. Hello, bebe.
Sema wewe.
Bebe, mi nakupenda kama mutura na kachumbari. Nakupenda kama mutura na kachumbari. Nisamehe, turudi tukae pamoja, tulee watoto.
Haya, Njeri mwambie maneno ya mwisho, mwambie maneno ya mwisho tukimalizia.
Mimi kenye naweza mwambia ni akuje nyumbani aongee na wazazi kwanza.
Aje nyumbani aongee na wazazi eh?
Hiyo ingine tutajua baadaye.
Hiyo ingine mtajua baadaye eh?
Yes.
Haya, asante sana Njeri, tunashukuru sana wewe kwa kuongea na Patanisho Radio Jambo. Tunawatakia kila laheri. Bwana Alan eh?
Yes,
Kuwa serious tafadhali eh? Wachana na mambo hayo mambo yao ambayo unafanya hapa nje tafadhali, enda kwa kina Njeri, mkae chini muongee, mmalize hayo mengine ambayo imebaki eh?
nimesikia. Nitaenda.
Haya, asante sana bebe. Mimi sijajua hii bebe sikuwa nimejua bana. Leo nasikia.
Unajua tumezoea hapa baby, babes, kumbe kuna bebe.
Babe. Babe.
Anyway, I wish them all the best. Natumai kwamba mambo itakuwa shwari pale.